Bwana Yesu asifiwe. Ya, nashukuru Mungu sana kwa neema na kwa kibali mchana wa leo.
Yes.
It has really taken the mighty hand of God na mchana wa leo nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ninazidi kujitia nguvu katika Bwana na kusimama. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Asante kwa kuja, especially today is our very special day.
Yes.
It is our International Women's Day.
Women's Day.
Hallelujah.
Amen.
Jipigieni makofi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. I bless God for you and I bless God for what God is doing in our generation.
Amen.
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 Wakati unaofaa na wakati usiofaa, Mungu ana tabia ya kuinua mumama.
Yes. Amen.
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 Wakati unaofaa na wakati usio, kuna wakati haukuwa unafaa.
Far.
Wakati katika historia ya Israel, wakati wa mama hawakuwa wanaosikika, kazi yao ilikuwa waonekane, wahesabiwe.
Yes.
Mtu akihesabu utajiri wake na mali yake, wamama na watoto walikuwa wanahesabiwa hapo. Lakini katika ile hali na ile generation, Mungu akatuinulia mama ambaye aliitwa Debora.
Amen.
Akamuinua, hakumuinua tu akakuwa kamama.
Yes.
Hapana, Biblia inasema akainuliwa akawa kama judge.
Amen.
And she got into the book of Judges.
Yes.
Ilikuwa ni wakati mgumu, wakati wa mama katika Israel hawakuhitajika wasikike, lakini akajikuta among the men ambao walikuwa wanakaa katika malango, akajipata kwenye ile kundi na akajipata anakaa pamoja na wale wazee.
Yes. Yes. Amen.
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 Ninaomba uwe a Deborah in this generation.
Amen.
Ya mahali wadada hawafiki, wewe ufike katika jina la Yesu. Hallelujah. Ya wewe utafika katika jina la Yesu. Amen. Leo ni siku very special. It is our day, Women's Day. Ni siku ya kujicelebrate, ni siku ya kufurahia, ni siku ya kujiambia ai na maundu timo mambo si mabaya, kujipenda.
Tomorrow. Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Kama mimi nimejipenda leo, nimeingia kwa bafu nikajipenda, nikajitengeneza.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Yeah. Unajua usipojipenda utapendwa.
Yes.
Biblia inasema wende mundu uria ungi uria wiyende.
Wiyendete.
Namba 1, upende nani?
Mimi mwenyewe.
Hey.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Saa zingine unajipenda wewe mwenyewe, ukeyenda, unajifanya tu mambo mzuri.
Yes. Amen. Yes.
Unaona leo hata ukienda nyumbani ukipika, abiorire tonyama riko. Bwana asifiwe. Unajua kazi yetu ni kupakulia wengine, si ndio tunabaki na mifupa ile haina nyama, si ndio?
Amen. Yes.
Lakini leo sababu ni siku yetu, jipende.
Jipende
Ukienda kupika abiorire tunyama riko, hiyo useme ni mimi ninajitreat vizuri, ni mimi najitreat vizuri, ni mimi nataka kujipenda.
vizuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua tumefundishwa kupenda familia.
Yes.
Tunapenda na bwana, unaanza na mzee, alafu unapenda watoto, unapenda kila mtu isipokuwa wewe.
Yes.
Unapenda kila mtu isipokuwa wewe.
Mimi mwenyewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
And it is time sisi tujipende.
Yes.
Ujipende ndio uweze kupenda wale wengine, ndio uwapende vizuri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jana nilikuwa mahali tulikuwa tunaulizana zamani, aciari aitũ rĩ, nĩ gũtũmena matũmenete kana nĩkĩ? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu huyo mtu hutawahi muona na kitu mzuri, yeye amejitengenezea.
Yes.
Na wewe ukimkasirisha, kama kuna mtu kama ni mzee amemkasirisha mwezi mzima, wewe ndio utalipa hiyo yote.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ndio unalipa kila kitu, kwa sababu situation iliwazuia wao wenyewe kujijua, ikawazuia kujipenda, ikawazuia kujifanyia kitu mzuri.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wewe ni nini unapenda? Kama ukisikia umefurahi, what can you do for yourself? Kuna mtu wako hapa, wewe ni mama, uliambiwa na mtu akikuacha akakwambia wewe ni agere, we musongi muno we.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka leo sasa umeinama hivi, ile neno unakumbuka ni ule we musongi.
Mm.
Watu wengi wanatembea, ukiwaona wamama wanatembea wako na maneno wamebeba. Kuna mtu aliniambia hakuna mtu atawahi nipenda. Kuna mtu aliniambia sita, mimi ni we. Kiswahili nasemaje? Mundu angirwo njongi ĩno.
Mm. Mm.
Kiswahili? Eh?
Sura mbaya.
Sura baya, yes. Kuna mtu alikuambia wewe ni sura baya na hakuna mtu atawahi kukupenda. Alafu uko hapa 10 years later bado hiyo maneno unaikumbuka.
Yes.
Kuna mtu alikuambia ni sura baya. Kuna mtu alikuambia hakuna mtu atakupenda. Kuna mtu alikuambia, yani hiyo maneno bado umeibeba. And it is many years ago. Hata kama ni last year alikuambia. What can you do? Bwana asifiwe.
Amen.
Si ni kuingia kwa bafu.
Yes.
Angĩkorwo nĩ kĩbandĩ wĩna kĩo, wĩkumuthe we.
Eh. Wega.
Hey, mtu akikwambia you are very ugly na hakuna mtu atawahi kukupenda, ingia kwa bafu.
Yes.
Prove him wrong.
Amen.
Kama ulikuwa na pimple, tafuta dawa ya kutoa pimple.
Yes.
Unasikia?
Yes.
Kama ni pimples uko nao, tafuta dawa ya kumaliza nini?
Pimples.
Pimple. Alafu ingia Gikomba. Alafu ingire ku?
Gikomba.
Weke matching. Ku. Ufanye matching huko. Alafu sasa uanze kutembea. Utapiga watoto wako sababu ulikosewa na mzee.
Yes.
Utapiga watoto wako sababu anafanana na baba yao na alikutesa na akakuacha. Unaona? Mi najua wamama sana. Kuna katoto kanaenda kumuongelesha saa ile ameshindwa kulipa shule. Akikaangalia hivi anaona kanafanana na kile kimutu. Kabanagio, eheria ngoma haha. Nduthie biũ. Bwana asifiwe.
Amen.
Inamaanisha ukiona uko na hizo hasira inamaanisha haujipendi.
Yes.
Yaani wewe haujajikubali, pamoja na kwamba kuna mtu alikukataa, lakini hata wewe umejikataa.
Mm. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wale muko kwa ndoa, marriage, kuhika ti gukinya.
Mm.
Jipende. Jipende.
Amen.
Ona we kuu we. Mi sijasema watu waoge sababu hawajaolewa.
Wiyende. Mm.
Nimesema watu wote
Wajipende.
wajipige maji.
Mm.
Kwigutha ki?
Tumai.
Tumaĩ. Na kwihaka ki? Indo ihakwo ki? No na ũrĩa mũgwĩtua haha ũrĩa mũrĩ ahonoku na mũĩ ruothe kumia kĩambĩrĩria kinya mũico. Mnajua? Na kurudi wapi? Wale hawako soko, unapaka mafuta unarudi wapi?
Soko.
Soko. Hapa duniani ndio watu wanaoganga. Biguni hakuna uchafu, kwa hivyo utaoga.
Yes.
Biguni hakuna uchafu, kwa hivyo hakuna kuoga.
Koga.
Ni hapa. Kujitengeneza ni wapi?
Ni hapa.
Ni hapa. Jipende. Si unaona kuna mama moja siku hizi amejipenda. Siku hizi anakaaje huyo mama? Yule ana trend sai. Mnamuonaje? Tofauti ya siku hizo na leo ni nini? Si ni kujipenda?
Yes.
Ni kujipenda. Siku hizi ako aje? Kasichana si ni amekaa kama mtu nini? Amejipenda, anajielewa.
Yes.
Tuongee ukweli. Hata kama uko kwa ng'ombe na uko hapa,
Wiyende.
weyende na wetikire. Kasichana kamejipenda sasa, kamekaa wapi? Ndio unaona kila mtu akienda kulala lazima achungulie kalifanya nini leo.
Yes.
Oh, hamuendagi. Hizo milioni niliona hapo views. Hakuna ya mtu hapa. Ni yangu tu iko hapo. Ziko, si ndio?
Yes.
Kwa nini? Ni mtu attention imerudi kwake.
Amen.
Yeye mwenyewe kwanza attention ameirudisha. Wewe ukirudisha attention kwako, nakwambia kuna mambo lazima itabadilika.
Yes. Amen.
Mimi huwezi nikasirisha hivi hivi na hakuna kitu naweza niambia Nifanye nikose usingizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu niko na kitu inaitwa kujipenda.
Kujipenda.
Wamama wengi nyumba zao ziko na shida sababu hawajipendi. Lazima ujipende.
Yes.
Ya, na kuna kitu nataka kuongea leo. Nataka kuongea jinsi Mungu anamlinda mama. Mungu ako na ulinzi na mwanamke.
Amen.
Analinda.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna ulinzi ambao unatokana na Mungu. Debora ni example moja. Kulikuwa kugumu, kulikuwa kubaya, lakini Debora mwenyewe akasimama.
Yes. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Umefungua hilo andiko?
Yes.
Hebu soma.
Maliwali walikoma katika Israeli,
Maliwali walikoma katika Israeli.
walikoma.
Nataka Kiingereza pia.
Hata mimi Debora nilipoinuka mimi mama katika Israeli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kizungu?
Chapter 4 or 5,
Judges 5:7.
Yeah.
7, all right, I'm there. An inhabitant of the villages ceased.
And the inhabitants of the villages ceased.
They ceased in Israel
They ceased in Israel
until that I, Deborah, arose.
Amen.
until I, Deborah, I arose.
That I rose a mother in Israel.
And I arose a mother in Israel.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati vijiji vilikwisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, the villages ceased in Israel. Zikakwisha, hakukuwa na kiongozi, hakukuwa na mambo inaendelea, mambo iliharibika.
Yes.
Biblia inasema, I, Deborah, I arose a mother in Israel.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Tukienda kwa vitabu hizo za Judges, utaona zikianza vile Mungu anainua, anawainua.
Yes.
Biblia inatanguliza kusema Mungu akamuinua fulani. Hebu tafuta jaji moja usome vile aliinuliwa na Mungu.
Yes.
Go to another chapter ya another judge. Look for another judge. Ndio uone tofauti ya mama na tofauti ya hawa watu wengine, the other gender. Si mnajua nikisema watu hao wengine?
Yes.
Ehe.
Tusome Joshua.
Ehe.
Joshua 1.
Ehe.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa, mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni,
Ehe. Ehe. Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni.
mtumishi wa Musa.
Hao ni watu ambao waliitwa.
Yes.
Unaona, Joshua, Biblia inasema Mungu akaongea na Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa.
Yes.
Ni Mungu mwenyewe aliongea na wao.
Yes.
Unaona tofauti? Lakini ukifika kwa Debora, Biblia inasema Debora anasema mimi nikainuka. Mama Israel akainuka, hakuitwa. Praise be to God.
Amen.
Na hakutumiwa nabii, kwingine ni nabii ametumwa.
Yes. Yes.
Unaona, ukifika hiyo Judges chapter 6, Biblia inasema nabii akatumwa.
Amen.
Bwana asifiwe. There was a prophet, but when it comes to Deborah, there was no prophet.
Yes.
Deborah aliangalia uhitaji, akaangalia hali vile ilivyo, yeye mwenyewe akainuka, yeye mwenyewe akasimama.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema akasimama kama mama mji wa Israeli, akajua hapa hakuna baba na hakuna mama, mimi ndio nitasimama.
Yes. Amen.
Kwa baba nitakuwa judge na nitakuwa prophetess.
Yes.
I will lead them in the ways of the Lord.
Yes.
Wakikuja wakiwa na shida, nitawasaidia kutatua. Lakini when it comes to the families na mji wa Israel, nitausimamia, nitaulinda.
Yes. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Hapo ndio tunaona mpaka amri jeshi mkuu katika kitabu cha Judges akikuja kwa Debora. Mpaka Debora anamwambia, wewe ni amri jeshi mkubwa, ujue ukienda na mimi itasemekana ushindi umetokana na mama.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia vizuri sana, itasemekana ni mama amefanya hii kazi. Alijituma, alisimama. A mother will always see the need.
Yes.
Ataona ni wapi kuna uhitaji.
Amen.
Ataona ni wapi kuna mwanya. Ataona ni wapi kuna uhitaji.
Yes.
Akiona ni wapi kuna uhitaji, mama hastahili kuitwa, anajiita.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anajiita, anasimama, anainuka, anaona hapa ndio kuna gap, anasimama katika mwanya, anafanya kazi. Debora aliinuka. Hatujasoma kwa andiko kuna mtu alisimama akasema wewe ni mama huwezi.
Hapana, alisimama katika ile mamlaka Mungu ameweka ndani yake, akasimama na mafuta ambayo Mungu amempatia, akawa mtawala, akakuwa judge wakati uliokuwa mgumu. Wakati Israel mama hakuvaa ongee mbele ya wanaume, but this one even judged between men. Yeye akawa judge kwa wanaume.
Amen.
Akawaangalia wamama wengine mpaka wanaume, akasimama. Hakuna mwanaume alimpinga.
Yes.
Hatujasikia kwa Biblia alipingwa. No. Alisimama, alijijua, alijielewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Deborah aliposimama, kuna characteristics zinaweza zikakusaidia wakati unafanya maamuzi kusimama.
Yes. Yes.
You look for opportunities and you stand.
Amen. Yes.
Katika familia, ukikataa kusimama hakuna mtu atakusimamia.
Yes.
Katika boma na kwa uzao wako, haijalishi kama una familia ama hauna, even if uko peke yako, it is about you. If you don't stand, hakuna mtu atakuita.
Yes.
Najua shida yetu, tunagojeanga sauti usiku ikuje. Tunagojeanga sauti usiku ikuje. I am the Lord your God. I am the Lord your God. I am calling you by name.
Yes.
Sasa umefikisha 60. Hujasikia sauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Si ujiite usimame.
Yes.
Sema mimi ninasimama, ninainuka. I will defend my cause in my generation because it is upon us.
Yes.
Mungu ametuaminia hii generation. Unaona hii generation ambayo uko na mimi niko.
Yes.
Ni sisi Mungu ametuaminia ya kwamba hii generation sisi ndio tutasimama.
Amen.
Hata huko kwenu unaona kama kumejaa mapepo.
Yes.
Ni wewe Mungu ameaminia. Ni wewe Mungu amekusimamisha.
Amen.
You are there in this generation so that you can stand, so that you can fight.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
And the Deborahs, they are winners.
Yes.
They are people who will win no matter the challenge, no matter the opposition.
Amen.
Because what wins is not the ability to fight, it is your determination.
Yes. Amen.
Unaona your determination inakufanya unakuwa mshindi.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unashinda hata kabla ya kushinda.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati hili neno liliniingia, kushinda kabla ya kushinda. Sijui kama unaelewa hiyo Kiswahili. How can you interpret it?
Yes. Win before you win.
Yeah. Kushinda kabla ya kushinda.
Yes.
Mimi kuna wakati hilo neno liliniingia ya kwamba lazima ndio niweze kushinda na ushindi wangu uonekane.
Yes.
For my victory to be seen, I need to win even before I win.
Amen.
Hizo ndio inaitangwa vocabulary.
Yes. Msamiati.
Misamiati. Ati inaitwa? Yeah. Unaona? I need for my victory to be seen, I needed to win before my actual victory is seen.
Yes. Amen.
Wakati hilo neno liniingia, it was first about my life.
Yes.
Ilikuwa katika maisha yangu. Niliangalia maisha yangu nikaona ninataka kushinda, lakini huu ushindi ambao ninataka kuuona siwezi nikauona kabla sijauona katika ulimwengu wa roho.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Unashinda kabla ushinde.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unatembea, ni kweli huna nguo, lakini we unajua nguo ziko.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unashinda, unasema, unatembea miguu, huna gari.
Yes.
Hata hapa umewalk, lakini unajua ushindi uko.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna kitu umefaulu, umeshinda kabla ya kushinda.
Amen. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, mimi nilianza na kushinda kabla ushindi uonekane.
Yes.
Nikiwa natembea naenda kanisani kule town, I was walking miguu, natembea, ninaenda nikisema, nikitembea, ninaenda nikisema, me I am a winner.
Yes. Amen.
Na mimi ni saa hii tu ninatembea.
Yes.
Kuna wakati nitakuwa nikiendesha gari, ninakuja ninaipaki hapa kwa kanisa.
Amen. Yes.
Nikifika pale kwa kanisa ninasimama mahali mchungaji ameweka gari.
Yes.
Ninasema gari yangu itakuwa inapaki hapa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Gari yangu itakuwa inapaki hapa.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ushindi wangu ukaingia kabla ya kuona.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
I won Before I could even win.
Yes.
Watu wengi waliniona wakaona kama niko chizi. I am a winner. Hallelujah.
Amen.
Nakumbuka there was a powerful woman who came to preach those years, the early 2000.
Yes.
She was from Malawi. Nikasikia amesema ako na Microsoft company. Nikauliza na aliomba. Ahoire Ngai ũyũ tũhoyaga.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona huyu Mungu tunaombanga, huyo tu ndio aliomba.
Yes. Amen.
Na akamwambia, Mungu akampatia the first Microsoft company in Africa to be owned by Africans.
Yes.
Umesikia?
Yes.
Akampatia the first Microsoft company in Africa to be owned by Africans.
Amen.
Na wakaiseti Germany.
Yes.
Mundu muiru tanie na mundu muhonoku tanie. So we have the same father.
Yes. Amen.
Na mimi nikajua huyu Mungu hana kipendeleo.
Kipendeleo.
Hana kipendeleo.
Amen.
I remember immediately she finished preaching. Nilienda mbio akipelekwa kwa ofisi.
Yes.
I ran. Nikaenda nikamwambia, I just want to hug you.
Yes.
Nikamhug.
Amen.
Nikasema, I know where I am I can see where I am going.
Going. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasema ninaona mahali ninaenda.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaona, I can see. Bwana asifiwe.
Amen.
Ushindi unaanza wakati unaona ushindi wako kabla hata ushinde.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is an atmosphere you create within you.
Amen.
It is an environment you create within yourself.
Yes.
It is an environment you even create in your mind.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is an environment. Unaitengeneza mpaka kwa kichwa chako.
Yes.
Unaitengeneza kwa mawazo yako. Atmosphere ambayo inakuletea ushindi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu saa hii umezingirwa na atmosphere ya kushindwa. What if hii boma ianguke? What if nishindwe kupeleka watoto shule? What if hii biashara ianguke? What if hii kazi ifanye hivi? Bwana asifiwe.
Amen.
You need to remove all the negative attitudes.
Yes.
That energy that is in you, uitoe, uweke energy ingine ambayo inasema I am a winner.
Yes. Yes.
I can do this through Christ who strengthens me.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, unakuwa na maandiko ya nguvu na yaweza yote kupitia Bwana anitiae nguvu.
Yes. Amen.
Unakuwa na haya maandiko, unasimama nayo.
Yes.
Ni kweli hali ni mbaya, lakini I am born to win. Kuna siku moja Daudi alikuwa kule kwa kichaka, in the wilderness, akilisha kondoo.
Yes.
It is true he was in the wilderness one time.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
It is true you are in the wilderness today.
Yes.
But this is not your future. It is just a place you are.
Amen.
It is a phase.
Yes.
Ai, ambia jirani. Ndirona ta maranyita aya. Unishike. Unashika.
Yes.
Hey, it is a phase. It is a phase.
Amen.
And it is a phase. See, it was a phase.
Yes.
It was. See what God has done.
Yes.
Unaona? It is a phase. Unaona? Their face. Wewe shida yako mahali umeangukia, you think it is your destiny.
Yeah.
Acha nikuambie, hata kama unaona ni usiku, but God is bringing your morning.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Your morning is fast approaching.
Yes.
Hey, usikae kama mtu hana tumaini. Tuko na tumaini.
Amen.
Especially ladies, if I can tell you the power that God has placed in you. Sijui kama unajua. Hebu uliza, we unajua? Umemuuliza? Hey, anajua kwamba akili zake zinakuanga pande hii na pande hii.
Yes.
Chairman, nimedanganya?
No, it's the truth.
Women have wako na akili za wapi?
Ability to multitask.
Wako na akili mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili. Na wanaume wako na one sided, na hiyo one sided wanaitumia vizuri sana.
Yes. One-sided.
Sasa wewe ukitumia hizi two sided, hebu imagine uko na pande hii, uko na pande hii.
Yes.
Nini inakuzuia?
Okay.
Nini inakuzuia? Nataka ufungue macho.
Yes.
Hai, shaka sorobosika. Kuna neno limeandikwa kwa Biblia.
Yes.
Yesu alisema, aliongea vibaya. Unajua kuna wakati Yesu ilibidi aongee vibaya Akasema nimekuja ndio wale wanaona wawache kuona, ndio wale hawaoni waanze kuona.
Amen. Kuona.
Hebu uliza jirani, unaona?
Unaona?
Si wanasemanga mwenye macho haambiwi?
Tazama.
Lakini kwa nini mtu anaangalia na haoni? Hey, uwezo wa kuona.
Yes.
Ambie jirani uwezo wa kuona.
Uwezo wa kuona.
Lazima umiliki uwezo wa kuona.
Amen.
Umiliki uwezo wa kuona.
Yes.
Ukiangalia unaona. Haleluya.
Amen.
Niliona mtu amepost picha kwa Facebook hapo.
Yes.
Nikasikia akiulizwa alikuwa amevaa kofia gani. Hata mimi sikuwa nimeiona. Bwana asifiwe, ikabidi nirudi nikaangalie. Praise be to God.
Amen.
Sasa ni kumaanisha umeangalia lakini hauoni.
Hauoni. Yes.
Lazima uanze kuona. Anza kuona. Anza kuona. Anza kuona. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi wakati nilianza kuforce mambo, mawazo yangu yaone, mawazo yangu yaanze kuona, macho yangu yaanze kuona, kufikiria kwangu kubadilike.
Yes. Yes.
Wakati nilianza kubadilisha mawazo yangu, ilibidi mpaka niwe na kitabu ninaandika.
Amen.
Immediately nikikaa chini usiku nimemaliza kila kitu, kabla nilale nashika kitabu, naanza kuandika maono yangu, naanza kuandika yale mambo nitafanya, naanza kuandika, naweka chini hivi.
Yes. Yes.
Mimi niko na vitabu nyingi nimeandika.
Yes.
Na nikikaa chini hivi mizigo yote nimeweka chini.
Amen.
Now my focus is on God.
Yes.
Sasa naanza kuandika. Mwathani nĩngaka nyũmba, nĩngaikara, nitanunua gari, nitafanya hivi, nitafanya.
Yes. Hey.
I started writing.
Yes.
Those days ilikuwa tu ni maandiko. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa spirit yangu nilikuwa ninafungua uwezo wa kuona. Uwezo wa kuona.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, Bwana, umepata hiyo andiko? Yesu aliambia wanafunzi wake.
Matthew 13:13. Therefore speak I not them in parable, because they see not, and hearing they hear not, neither do they understand.
Yes.
Wanaona?
Kiswahili nasema kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni,
Wakitazama hawaoni.
na wakisikia hawasikii wala kuelewa.
Unasikia?
Yes.
Wanatazama lakini hata kuelewa hawaelewi.
Hawaelewi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kufungua mawazo yako yaweze kuona.
Yes.
Uanze hata ukitazama unaona. Future yako unaiona. Na future yako unaitengeneza wewe mwenyewe.
Amen. Yes.
Hebu ambie jirani, future yako unaweza ukaitengeneza.
You can make your future.
Yeah. Future yako unaweza ukaitengeneza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, you can make it. Uwezo wako wa kuona. Fungua uwezo wa kuona. Wale ambao mko na biashara, anza kuona biashara hiyo ikikuwa kubwa.
Amen.
Anza kuona ikikuwa kubwa, ikienda mbali.
Amen. Yes.
Anza kuona kwa hiyo ofisi ukipewa promotion.
Amen.
Anza kuona hiyo kiti kubwa ikikuwa yako.
Yes.
Anza kuona, don't act on it. Usifanye kitu, just start seeing.
Amen.
Anza kuona.
Kuona.
Anza kuona the power of seeing.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha John chapter 9 verse 39. Inasemaje?
John 9:39. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu,
Nimekuja kwa hukumu
ili wao wasioona waone,
ili wao wasioona waone.
nao wao waonao wawe vipofu.
Unasikia? Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anasema I have come for judgment so that those who see will stop seeing. Na wale hawaoni waanze kuona.
Amen.
Hii ni wakati alikuwa ameponya kipofu pale. Wale wenye macho, Yesu akawaambia hamuoni, nimekuja muache kuona. Na wale ambao hawaoni waanze kuona.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaomba mchana wa leo wewe uanze kuona.
Yes. Amen.
Haleluya.
Uanze kuona mambo makubwa ambayo Bwana amekuwekea.
Yes. Amen.
Uanze kuona umiliki na utawala mkubwa ambao Bwana amekuhifadhia.
Yes. Amen.
You have to start seeing.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A Deborah is somebody who sees.
Yes.
Ni mtu mwenye maono, is a prophet.
Yes.
Ambie jirani I'm a prophet.
I'm a prophet.
Hey, wewe ni nabii. Katika maisha yako nabii mkubwa ni wewe.
Amen.
Hebu ambie jirani, nabii mkubwa wa maisha yako ni wewe.
Nabii mkubwa wa maisha yako ni wewe.
Yeah. Sisi tunaweza sema utabarikiwa, na wewe ukikataa kubarikiwa tutafanyaje sisi? What can we do? Na umekataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema nimekuja kwa hukumu.
Yes.
Wale ambao wanaona wawache kuona, na wale ambao hawaoni wafunguke macho.
Yes. Amen.
Ni ombi yangu mchana wa leo ya kwamba kama kuna mtu hapa haoni, aanze kuona.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Macho yako, the eyes of your understanding, sasa ifunguke.
Yes. Amen.
Uanze kuona, uanze kuelewa.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uanze kuelewa wewe ni nani katika ile familia.
Yes. Amen.
Uanze kuelewa wewe ni nani as a person. Bwana asifiwe.
Amen.
Anze kuelewa ile nguvu Mungu ameweka juu yako.
Yes.
Kuna nguvu kubwa Mungu ameweka juu yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza jirani, hiyo nguvu unaiona?
Hiyo nguvu unaiona?
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima uone hiyo nguvu.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo nguvu lazima uione katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen. Deborah was a great woman.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye alitumiwa na Mungu in a season that was not very favorable. Saa hii ninasikia wamama wakipeana reasons wakisema, oh, this is male dominance. Haiwezekani. Haiwezekani. Nani alisema haiwezekani? Hebu muulize nani alisema haiwezekani?
Itawezekana. Nani alisema haiwezekani?
If God says yes, who can say no? Kuna mtu anaweza sema no when God has said yes? Hebu ambia moyo wako, lazima sasa uanze kuona.
Lazima sasa uanze kuona.
Lazima uanze kuelewa na upambanie maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uanze kupambania maisha yako. Kuna msaada mkubwa Mungu ameweka sababu ya wamama.
Amen.
Kuna baraka kubwa nyingi Mungu ameweka sababu yetu.
Yes.
Lakini kitu ya kwanza nataka kukuambia, lazima ujipende.
Amen.
Lazima ujipende.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima ujipende.
Yes.
Kwa nini ujipendi? Rejection imekufuata sababu ulikubaliana nayo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Deborah ni mtu ambaye aliona need na akasimama na hiyo need.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Aliona uhitaji, kuna hitaji kuhani, kuna hitaji jaji mahali hapa.
Yes. Yes.
Praise be to God.
Amen.
Uzuri wetu tumeokoka na Yesu ni Bwana.
Yes.
Lakini lazima tubebe neno. Ambie jirani, beba neno.
Beba neno.
Kaa na lile neno likusaidie.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lile neno linaweza likakusaidia kama uko chini unataka kuinuka. Anza kutafuta maandiko yanaongea watu kutoka chini kuinuka.
Amen.
Kama watoto wako wamelemewa, anza kutafuta maandiko ambayo inasema uzao wako umebarikiwa.
Yes. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Tafuta maandiko. Tafuta kitabu kama kile kiko Isaia 54 verse 13. Biblia inasema na watoto wako watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa kubwa.
Amen.
Simama na lile andiko uone watoto wako wakisimama tena.
Yes. Amen.
Mahali walikuwa wameshindwa, utaona Mungu akiwasimamisha tena.
Yes. Amen.
Utaona Mungu akiwapatia ushindi tena.
Yes.
Utaona mkono wa Bwana ukisimama na wewe tena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huu mkutano ni ukombozi, na si ukombozi wako tu, ni ukombozi wako na uzao wako.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna mahali hautaaibika, ni mahali pa uzao wako.
Yes. Amen.
Hata kama adui anaonekana kama amefaulu, lakini nimekuja kutangaza kwa habari ya uzao wako, hautaaibika katika jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. Amen.
Mungu ataleta ukombozi kwa uzao wako.
Yes. Amen.
Amani ya uzao wako itakuwa kubwa.
Yes. Amen.
Watakuwa watu wa kumiliki, watakuwa watu wa kutawala, watakuwa watu wa kubeba baraka katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama kuna mmoja hajabeba baraka, lakini kupitia neno la Bwana uzao wako utakuwa wa baraka, utakuwa wa kibali.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeah. Utakuwa mkubwa na utakuwa wa kibali.
Amen.
By fire, by force.
Amen. Yes.
Mimi kuna wakati shetani huwa ananikasirisha. Anataka kuchezea uzao wetu na kusema watu wamesoma.
Mm. Yes.
Kuna baba alikuja hapa kaniambia mtoto wake ako na mpaka masters, lakini hajawahi fanya kazi even one day. Nikasikia kama nimekasirika sana na shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapana. Bwana asifiwe.
Amen.
Simama na andiko.
Yes.
Kama itakuwa ndio breakfast, ndio lunch, ndio dinner, simama na lile andiko.
Amen.
Kuwa wazimu mbele za Bwana.
Yes. Mm.
Praise be to God.
Amen.
Wakati huo nimewaambia nilikuwa natembea kama mwenda wazimu. Najua wale watu wameokoka Yesu ni Bwana. Unajua wengine hamjui kuokoka Yesu ni Bwana. Sisi tuliokoka Yesu ni Bwana. Hata ukitembea.
Yes.
Ati sasa vile umelikera, unaenda ukiongea kwa barabara mpaka hakuna mtu anaweza akakusalimia.
Yes. Yes. Mm.
Wewe kichwa ilishaharibika zamani.
Mm.
Natembea. Rabashana rabagana. Wale wa jamaa wanapenda kucheki watu, akisikia anasikia hawezi akaongea na wewe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nimekataana.
Yes.
Kuna roho nilikuwa nimepigana nayo.
Amen.
Nilikuwa nimekataana nayo.
Yes.
Natembea, nakasirika. Naona watu wanapita tu na magari. Nauliza, aya tonga hiyo ndirahoya mahoyaga.
No way.
Kaini kali kĩ?
Yes.
Nikasema Mungu haguzwi na maombi mingi, anaguzwa na imani.
Na imani. Amen.
Nikaanza kugeuza kwa sababu nilikuwa na maombi mingi sana, lakini imani ilikuwa imenipungukia.
Yes. Yes. Yes.
Nikiona watu wananipita kwanza wakati wa mvua, Kamaji inanigonga hivi, itonga itire hakiri, ndi maĩ atarona.
Mm. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaanza kujua kuna mahali nimepunguki, kuna kitu ninatafuta, nataka kuona mahali Mungu ananipeleka, nataka kuona nini Bwana anafanya, nataka kuona ni mahali wapi Mungu anafungua.
Umepungukiwa. Yes. Yes.
Nikaanza kutafuta kuona vile Mungu anafanya.
Amen.
Nilipoanza kutafuta kuona, nikaanza kuona maono makubwa.
Yes.
Hata vile nilikuja hapa Kasarani na nikaingia hapa, nililetwa na kuona.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nililetwa na kuona, uwezo wa kuona.
Yes. Amen.
Nilizunguka huu mji nikiona viwanja nyingi, lakini uwezo wangu nilikuwa na uwezo wa kuona ni nini natafuta.
Yes. Yes. Amen.
I was looking for something.
Yes.
Nilipewa other things, but there was something I was looking for.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndio nikuje hapa, uwezo wa kuona.
Amen. Yes.
Mimi hata kazi yangu na biashara yangu nimefika mahali nimefika kwa uwezo wa kuona.
Amen.
Kuona.
Yes.
Ambia jirani kuona.
Kuona.
Sikukuwa na shangazi.
Yes.
Najua wengi wenu mko na auntie anaweza akakusaidia.
Mm.
Mimi sikukuwa na huyo wa kunisaidia, lakini nikaanza kuona.
Yes. Amen.
Nikaanza kuongea.
Yes.
Mahali tulikuwa tunafungua mizigo, wamama wanasema, mama moja akaniambia, hapa mimi siwezi toka, hii pesa yote niwache.
Mm-hmm.
Nikamwambia mimi kule juu huko ndio naenda. Mi siwezi, nikamwambia mi siwezi zeekea hapa.
Amen. Yes.
Ndingikurira haha.
Ha ha.
Uwezo wangu wa kuona. Nikaona. Nikamwambia Mungu nimulikie huko ninaona niweze kufika.
Yes.
Na unajua ukifungua uwezo wa kuona unaweza ukaleta kesho yako leo.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Una uwezo wa kuvuruta kesho yako uilete leo.
Leo. Mm.
Kitu ambayo sikuwa naweza fikiria, Mungu akaleta.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akaleta within very few years. Nikajiona Mungu kesho yangu ile watu wanaonanga ni kesho huko mbali, nikaona imeletwa hapa.
Amen.
Ikaletwa hapa.
Yes.
Na mimi nikaanza kufanya kazi ya nguvu. Mungu akanifungulia kazi ya nguvu. Praise be to God.
Amen.
I was 18 years. I was 18 years in 1997. Wale wanafanyanga mahesabu haraka. Malizeni ndio tuweze kuendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona Lea anafanya hesabu. Lea, wacha hiyo ikuwe homework. Wacha ikuwe homework, si ndio? I was 18.
Yes.
Si ndio Judy? Si umefanya haraka? Judy amefanya haraka. Sasa I was 18 mwaka wa 97.
Yes.
Bwana asifiwe. Na ndio nilikuwa nimeanza kazi, biashara.
Amen. Yes.
Ndio nilikuwa nimeanza na nikapata first born. Bwana asifiwe.
Amen.
Si umeshikanisha miaka 18 na miaka na kufanya na kuzaa.
Kazi.
Hizo vitu ni kubwa sana.
Yes.
Mara moja. Zimehappen tu mara moja.
Yes.
Nikaanza kufungua kabero hapo. Nikaanza kufungua kabero. Kuanza kufungua kabero. We unakuanga uko, what is the right word? Uko very green. Yaani uko green.
Yes.
Sasa hapo nilikuwa green. Mono, nilikuwa kama kamono. Hiyo mwaka. Lakini kitu ilinikujia ni kupenda Mungu.
Yes.
Ni kuokoka.
Amen.
Nilipookoka nikajua maombi.
Yes.
Nikiwa mdogo hivyo nilikuwa naenda town miguu. Naenda 98, 99.
Yes.
Naenda kwa kanisa. Nikakuwa chizi, nikaanza kuambiwa na majirani niko brainwashed. Hallelujah.
Amen.
Wengi wakikuja kwa ofisi wakaniambia wanaambiwa wako brainwashed na kanisa, sio wewe wa kwanza.
Yes.
Sisi tuliambiwa.
Tuliambiwa.
Mimi nilikuwa nikaambiwa niko brainwashed kwa sababu nikikuja the next day kwa hiyo kiwanja yote mahali ninauzia nilikuwa nawahubiria vile tulihubiriwa jana usiku.
Yes.
Sasa wengine wakaanza kuniambia wewe umekuwa brainwashed na huyo mchungaji wenu. Umekuwa brainwashed.
Yeah.
Saa ya kwenda kanisani ikifika nafunga haraka ndio nikimbie niende church.
Yes.
Na ninaenda. Sasa hiyo miaka Mungu alinisaidia kuvuruta future.
Amen.
Chairman, niliingia katika ulimwengu wa roho, Mungu akanirahisishia.
Amen. Yes.
Mahali nilianzisha kazi. Sasa nimekupatia hesabu ya 96 na 2001.
Yes.
Hiyo ni miaka ngapi? 5 years.
Yes.
5 years nilikuwa nimeshaanza kuona highway ambayo Mungu anataka niingie.
Uingie.
Hiyo ni kumaanisha Mungu alikuwa ameshanifungua macho kuona mahali nataka kwenda.
Kwenda.
Mungu akanipatia uwezo wa kuona.
Yes.
Nikaanza kuona, nikaanza kuombea, nikaanza kusema. Nilikuwa naombi nasema, oh God, settle me by fire in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Settle me, oh God.
Yes.
Settle my case. Nikaanza kuiombea kwa ufahamu, kwa kuelewa na kwa kuona.
Yes.
Leo nataka uwe na kitu inakusaidia kuona, kufahamu na kuelewa.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Understanding of where I am going.
Yes.
As very young, nilikuwa mdogo.
Yes.
Jude, I was 20, 21, 21, 22. Nilikuwa nimeshaanza kuona kwa sababu umama ulikuwa umeniingia.
Yes.
Kuna kuanga na nafasi hakuna. Kama imeenda baadhi ya kura ni eka atia?
Imeenda. Yako.
Jishikanishe na wamama hata kama uko 22. Na wewe ni mama, jishikanishe na nikaingia.
Mama mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Mungu akanisaidia nikaanza kuona uwezo wa kuona.
Yes.
Lazima leo umiliki uwezo wa kuona.
Amen.
Mwaka wako ndio ukue mzuri, lazima upange vile unataka uishe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wengi wetu tunashindwa kufaulu katika mwaka kwa sababu tumeshindwa kujua tunataka kuenda wapi, tutaanzia wapi.
Yes.
Hauna maono. Yaani una maombi lakini maono hauna.
Hauna.
Na ndio niliwaambia mara ingine, kama hauna kazi, anza kuamka unaenda huko sokoni.
Yes.
Kama maono yako ni kuenda kwa soko na kufungua kazi, amkanga asubuhi unaenda kwa hiyo soko.
Amen.
Thiĩ ũkĩgeithagia atumia acio marendia kũu.
Yes.
Ni muiguite handu hena kiwanja. Mmesikia pahali kuna kiwanja, mahali naweza uzia. Enda uwasalimie.
Yes.
Enda uzunguke huko. Enda uzunguke huko. Katika kuzunguka kwako Mungu atafungua mlango.
Amen.
Lakini uko kwa blanketi saa 4 asubuhi, unatoa mkono hivi usikie kama kuna baridi uko nje.
Yes.
Mwaka utaisha na mambo haitabadilika.
Yes. Yes.
Utasema apostle alidanganya, ni mwaka wa pursue, overtake and recover all. Unamaliza mwaka ukisema sija recover kitu. Lakini unawezaje recover ukiwa kwa blanketi?
Huwezi.
Na hata Mukikuyu Mukabira alisema itingikora waco citiamukorire oriri, ciamukorire ku mugunda.
Mugunda.
Aliwasho, aliangalia maneno vile imekaa, akachukua jembe akaenda kwa shamba.
Yes.
Zile nyama alikuwa amenyimwa zilimkuta wapi?
Kwa shamba.
Kwa shamba, hazikumkuta kwa kitanda.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aliamuka. Ambie jirani, lazima uamuke.
Lazima uamke.
Lazima uamuke. Na hii maneno ya kujihurumia tuache.
Yes.
Unajua? Hii maneno ya kujihurumia tuache. Hebu ambie jirani, wacha kujihurumia.
Wacha kujihurumia.
Mungu anakupenda tayari. God loves you.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa anza kujiamini. Anza kuona. Funguka. Mimi nataka leo tuombe ndio Mungu akufungue mawazo upate hata hiyo kazi.
Yes. Amen.
Uweze kuona ni wapi nataka. Leo ni mkutano wetu wa kwanza wa mwaka.
Yes.
Na tukimaliza mwaka tunataka kuona matokeo.
Amen.
Tunataka kuona wafanyabiashara wamebarikiwa mwaka huu.
Yes.
Tunataka kuona wamama ambao wameenda ng'ambo mwaka huu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mimi sijali hata mkienda wote. Mungu ataleta wengi.
Wengine.
Hey, mimi nataka Mungu afungue njia.
Yes.
Fungua mawazo. Anza kujiombea hata hiyo ng'ambo. Anza kuomba, fungua mipaka katika ulimwengu wa roho. Ifungue mipaka yote.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Simama kwenye malango. Futa wafanyakazi wote wa malango ambao wanazuia watu.
Yes.
Alafu uende pale kwa visa. Utaona mkono wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona neema.
Yes.
You are not operating under a curse.
Yes.
Hata kama kwenu watu hawatokangi mahali wako, wewe utakuwa wa kwanza katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na wewe ndio utavunja nira katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Mimi kwetu ndio wa kwanza kuenda nje.
Yes.
I'm the first one. Mimi hata ndio wa kwanza kufanya biashara.
Yes.
Mimi ndio wa kwanza hata kufaulu kwa biashara.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
I am the first one.
Yes.
So kama kwenu hakuna, be the first one.
Amen.
Kuwa wa kwanza.
Wa kwanza.
Praise be to God.
Amen.
Usikubali kila kitu inasemwa kwenu unaikubali. No. Lazima zingine ukatae na zingine uchukue, zile ambazo zinakuletea baraka.
Amen. Amen. Yes.
Hakuna kujihurumia. Na kukaa ni kama kuna mtu unangojea kuja kuletea msaada. Bwana asifiwe.
Amen.
Toka. Come out. Toka. Enda huko ukatafute.
Yes.
Mira. Kama ni CV, wacha kusema nimetuma 100. Tuma 1000.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu ambia jirani, tuma 1000.
Tuma 1000.
Yeah, kama ni CV, tuma 1000.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni kuenda ng'ambo unataka kuenda, mataifa ni mingi. Ulinyimwa Amerika, enda Brazil.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Enda, nilikutana na mama moja akaniambia anaishi mahali kunaitwa New Zealand. Mpaka nikamuuliza kuna uthiagwo ni andu guikara. Kaniambia ni nchi mzuri sana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jaribu. Kuja lete passport hapa tuziombe.
Amen.
Sema nataka kwenda New Zealand.
Yes.
Utaona Mungu akifungua mlango.
Amen.
Sema nataka kwenda wapi? Mungu atafungua mlango.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini lazima wewe mwenyewe ukuwe na focus yako. What do you want? Unataka nini? What is your vision?
Yes.
What is your vision? Do you have the word of God? Shida yetu wengine wanataka kukaa katikati. Unaona? Kuguru kũngĩritũha na gũkũ agaikia na gũkũ. Ikikuwa ni na huku anarusha na wapi?
Huku kwingine.
Na huku.
Lazima kama ni kwa Mungu ni kwa Mungu.
Ni kwa Mungu.
Ni kwa Mungu.
Amen.
Wacha kupotelea hapa kwa confusion.
Yes.
Kama ni kwa Mungu ni kwa, na sisi baraka zetu ni za kwa Mungu.
Ni kwa Mungu. Amen.
Acheni niwaambie, huko kwa dunia hakuna kitu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu yako.
Amen.
Koguo guthi no makofi ukuhũrwo. Ukuhũrwo makofi ni ngoma. Unajua hapa pepo inaweza ikakutandika makofi.
Yes.
Kwa sababu unajua ukweli, alafu unaacha ukweli.
Ukweli.
Wewe huwezi acha ukweli.
Yes.
Ambie jirani, wewe huwezi acha ukweli.
We huwezi acha ukweli.
Wewe huwezi acha ukweli.
Amen.
Lazima ukweli ubebe.
Amen.
Hey, na wale wasichana hamujaolewa, wewe sio lazima ulipiwe nyumba na mtu.
Yes.
Hata wewe unaweza fanya na Mungu aibariki na ulipe nyumba yako.
Kazi. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ai, mutikiuge amen.
Amen.
Nigetha hau ngacogera muno.
Amen.
Mwetikia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama haujaolewa, Mungu anaweza akakubariki.
Amen.
Anaweza akabariki kazi yako.
Yes.
Anaweza akakupatia uwezo mkubwa.
Yes.
Unaweza ukasomesha watoto wako, unaweza ukanunua shamba na ukajenga nyumba yako mwenyewe.
Yes. Yes. Amen.
Hey, sio lazima uishi kwa dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio lazima eti wewe unakuanga na mtu wa Monday na Wednesday na mtu wa weekend na Saturday.
Yes.
Hii dunia iko na maneno. No kwirire uke Wednesday, Wednesday ndukanoke utahũrĩte thimũ. Ama si hawa wa hapa. Hawa ni wa Morocco basi. Lakini si mnawajua hao, muwafikishie hiyo andũ acio makinyĩrio ndeto.
Yes. Maneno. Yes.
Sio lazima.
Sio lazima. Amen.
Self-worth.
Yes.
Self-worth, wasichana, self-worth.
Yes.
Unajipenda. Wewe si dustbin. O mũndũ wĩna kamũrigo kamũnogetie agoka agaitĩrĩra. Ai, wewe ni dustbin.
Hapana.
Wewe si dustbin. Ati mtu amebeba mizigo imemchosha anakuja anamwaga hapo. You are a godly generation, a chosen generation.
Amen. Yes.
Wewe ni mtu amebarikiwa na watoto wako ni baraka.
Amen.
Kama wewe ni single mother, watoto wako ni baraka.
Amen.
Hao ni baraka, ni Mungu amekupatia.
Yes.
Ni Mungu amekupatia hao watoto.
Amen.
Na kama uko hapa, nisiwahi sikia unaleta mtu hapa na umeficha mtoto. Nisiwahi?
Sikia.
Mtu ukikutana na yeye the first date, mwambie, by the way, you like me, I am a mother of 3. Can you handle that?
Yes.
Can you deal with that? Sio kuficha ficha maneno. Date ya kwanza si ya pili. Tiago itha waiti.
Yes.
Enda guthie athie.
Yes.
Wewe ukikutana na yeye the first date, mwambie I am a mother of one teenage girl.
Yes.
Okorwo nĩ ekwendende, okorwo ndekwendeke atia?
Aikare.
Ĩ mbere, ĩ mbere.
Amen.
Utakutana na mwingine ako na watano.
Matan.
Na ukikaa vizuri na uko na watatu, utakutana na mwingine hana hata mmoja, na akwambie wewe ndio chaguo langu.
Yes. Amen.
You are my choice.
Yes.
Wewe ndio nitatwara kwetu.
Amen.
Wewe ndio nitaoa. Hey, akakwambia ngutwae gwitũ mũciĩ, akupeleke wewe.
Yes. Amen.
Unajua Mungu ni mwaminifu sana.
Yes.
Mungu ni mwaminifu. There is a girl who will come here in July. She got married akiwa na watoto wakubwa na akaolewa na mtu hana watoto.
Yes.
She is a faithful servant.
Amen.
Yeah, yeye ni mtu alikubali kubeba majukumu, hakufikiria kuua watoto na kuwaficha.
Amen. Yes.
Unakuta mtu ameolewa na bwana yake miaka 10. Alafu saa hii ndio bwana anakuja kugundua anakuanga na watoto 10 years.
Na watoto.
Uliza jirani, ndwakigeria mundu.
Umejaribu.
Miaka 10 mundu ucio na atangĩkĩinũka hwaĩ-inĩ nĩ kũmaka tondũ ndoĩ nĩkĩ kĩngĩũhithe, ajui nini ingine umeficha.
Yes. Ohithĩte. Yes.
Mwambie mapema mapema mapema.
Mapema.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie wamama wa zamani Ulikuwa unasikia mtu ameolewa ako na watoto wanne, bwana amekufa.
Yes.
Ukasikia ameolewa kwingine, anaenda na watoto wote wangapi?
4,
Alafu huko unakuta amezaa wengine wangapi?
6,
Angĩkorwo wĩna inya rĩ, kũu thiĩ ũgũthe ithatha.
6.
Bara ithe ndwagĩthiĩ na wa overtake na wa recover all.
Yes.
Si mpaka umerecover all.
Yes.
Kama uko na 4, ukiolewa huko enda ugonge ngapi?
6.
6, ikue 10. Hata watu wakisema alikuja na watoto wake wa huko wanakuwa wamezidi wale walikuja.
Walikuja. Yes.
Sasa unaambiwa sababu uko na watoto watatu huwezi zaa, utazaa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mama wa kwetu alikuja na watatu, akagonga ingine 7. Familia iko na 10.
10.
Kuna mtu anaweza sema ati kwina gatari gaku. Alifanya recover and overtake.
Amen.
Kuna maneno mingi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bora wewe uko hapa na wewe ni msichana mdogo, uko na watoto wako wawili.
Yes.
Jiangalie sana. Wacha kutoa mimba.
Yes.
Tiga gwĩka atĩa?
Kuruta
Ebu ambie jirani kuruta nda nĩ mehia.
ndani.
Two wrongs cannot make a right.
Yes.
Kwa sababu wewe ni mshirika mzuri wa kanisa na umejipata na mimba, eti sababu utaibika kwa kanisa unaenda kutoa mimba. Ũguo nĩ kuga atĩa? Si ni vibaya?
Yes.
Ukaconoka wĩhia waku mũingĩ wanĩke, ucoke ũciare kana
Yes. Karathim.
karathime.
Amen.
Unaona? Wacha kuficha. Unajua ukikuja na mimba tutajua wewe si mwaminifu sana upande huo.
Tauliza.
Hatutauliza maneno mingi.
Yes.
Upande huo tu ndio tutajua wewe si mwaminifu sana.
Si mwaminifu.
Lakini mtoto mwenye hana hatia azaliwe alafu ulete hapa adedicatiwe.
Azaliwe. Amen.
Si ndio?
Yes.
Lakini kuua wengine sababu anataka aonekane kama yeye ni mzuri, anatoa mimba. Anatoa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa wakati unaolewa na watoto wako wawili, ukienda kule wanataka ufanye wanne, huwezi zaa. Sababu ulizoea kutoa nini?
Mimba.
Kutoa mimba. Soso nĩ ndĩraria ũru. Soso nĩ ndĩrauga ũru. Ate wauga atĩa? Auga that is true na gĩthũngũ. Tiguo cũcũ kũruta nda ithe ti ũru.
It's a crime.
Rĩu angĩkorwo cũcũ nĩ ekuga ũguo rĩ.
Yes.
Yeah. Tondũ rĩu future, your future. Haujui labda bwana yako ako 5 years to come.
Yes.
Alafu sasa wewe unajichanganya na watu wenye hakuna. Unajua wale walisema ati you kiss many frogs. Hiyo kissing many frogs tuachane nayo.
Yes.
Hey, don't kiss them. Refuse.
Yes.
Don't kiss them. Gojea bwana yako. Bwana yako anakugojea.
Amen.
Ndio mzae watoto wengine watatu.
Amen.
Alafu unaharibu nini yako kwa kubebea watu mimba zenye unabeba ukitoa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is very sad and I understand. Najua wale single wanasema apostle wajona ndangĩnyita marĩa tũgeragĩra. Ndigũkĩnyita nĩkĩ? Nĩkĩ itoĩ? Nĩkĩ itoĩ? Rea. Nĩ kĩndũ itoĩ. Kwa Ngai nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwĩruta. You dedicate yourself kwa Mungu.
Amen. Amen.
Kwa Mungu ni kujipeana.
Kujipeana.
It is not without trials. Hii dunia si kwamba haitakuwa na majaribu, itakuwa nayo.
Yes. Itakuwa. Yes.
Lakini wale watakaosimama mbele za Mungu ni wale wameshinda majaribu.
Amen.
Lazima ushinde majaribu.
Yes.
Otherwise utasimama mbele ya Mungu kumwambia ulishinda nini? Ukiwa msichana, wewe uko na watoto lakini hujaolewa, wewe ni msichana. Wacha kujichanganya. You are a daughter mwenye ready for marriage.
Yes.
I'm ready to mingle. Sema ready to mingle.
Ready to mingle.
Hata kama unaitwa shosho. You are ready to?
To mingle.
Yeah. Utaolewa.
Yes.
Jiweke vizuri leo kwa sababu ya kesho yako.
Amen.
Jiweke vizuri. Na wale tumeolewa, tafadhali tujiweke vizuri.
Vizuri.
Tujiweke vizuri tafadhali.
Yes.
Tafuta hata kama ni sabuni ya Rexona.
Ũgĩtigane na gĩbandĩ thabuni to thabu.
Totafuni.
Si ni ku-upgrade tu kidogo.
Yes.
Hata kama umeolewa tafuta hata kama ni Rexona.
Lexona.
Mafuta si lazima ushinde ukijipaka ya kukamua. Si kuna redege. Ndio utile redege. Tafuta redege.
Yes.
Wakati unatoka kwa nyumba hata wewe unasikia ni mzuri.
Nzuri.
Hata mzee akikutana na wewe kaharufu tu kanamwambia he eko muthe gwatherwo gwathio ku. Unaona? Hiyo si ndio tutaangalia maboma zetu.
Yes.
Wanaume wengine wana shida wakiangalia watu kama picha. Kwa sababu wakifika home hawaonagi mane.
Maneno.
Anaacha kistoking kwa kichwa, akirudi anakuta kistoking Alafu ile t-shirt imevaliwa inakuwa ni ile ya Kibaki.
Kwa kichwa. Tosha.
Kibaki tosha. Na kola na nguo yenyewe zimeachana kidogo, imeinama hapa.
Yes.
Alafu huko kwingine hakuvaliwi kwa sababu aragĩkĩra agĩthiĩ kũ?
Yes.
Cirakĩohwo agĩthiĩ kũ? Rĩu mzee sasa onagĩra indo kũ? Njohero ona eciragia cikĩtio thikati-inĩ. Bwana asifiwe.
Amen.
Tigai gwĩtua mũrethekithia haha ta ũrĩa mwĩkĩraga mwĩ nyumba, eh?
Yes.
Jiangalie, hiyo tabia si mzuri.
Yes. Yes.
Unaona hiyo tabia si mzuri, eti sababu uko home sasa ukae vile unataka. Unaona?
Yes.
Hizo vitu zimetengenezwa sababu ya hiyo kazi.
Yes.
Ciĩtagwo supporter. Tiguo? Usirudi kukaa kwa nyumba bila nini? Ona ũkĩrĩ na ciana ihĩĩ hau irakĩrigwo ĩ kaĩ mathĩ nake agĩkoragwo atĩa? Weka vizuri. Wacha uonekanange vizuri hata ukitembea hapo.
Yes.
Hata ukitembea hapo mtu anaona na kamundu gaka ti koru gakwa. Unaona?
Yes.
Anaona haka kamtu kake hakuchagua vibaya.
Yes.
Alichagua vizuri, kamejiweka vizuri. Alafu ukiwa home amuka oga, tiga gwithambaga ũgĩkoma.
Yes.
Withambe ũcoke ũthiĩ ũrute Si ni job.
Wira.
Mtu akienda job anafanyanga nini?
Unaoga.
Unaoga ndio uende wapi?
Job.
Unaenda job.
Yes.
Sasa oga ndio uingie kazi.
Kazi.
Ukitembea huko umevaa vitu zako vizuri, unaosha vyombo, unafanya, uko vizuri.
Yes.
Na gistocking ni wekire atia?
Nirutire.
Ni urutire. Kinyamu mutwe. Unakaa vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaamuka una brush meno. Unaona? Alafu kuna kitu ingine watu wanakunywanga. Daktari, inaitangwa aje ile ya meno ya kufanya isinuke? Mouthwash. Inaitangwa gago. Ile mtu anakunywanga unafanya ikiwa hapa. Inazuia mtu kutoa harufu.
Baya.
Tetiguo, mtu anafaa kutumia hiyo kitu after how long?
Yes.
Every 3 days. Every 3 days unafaa kutumia hiyo gago. Una brush meno, alafu mara mingi unaitumia. Unajua kwa nini? Mwili na hizi chakula tunakulanga, kuna vitu zinaitangwa digestive system. Unaona kutoka hapa kuendekea mpaka kwa tumbo kuna kazi kubwa.
Yes.
Hebu fikiria ile machakula vile unakula. Umewahi kuenda kwa bolea mahali mnamwaganga mavitu? Si panakuanga pabaya?
Yes.
Hebu fikiria huko kwa tumbo kuna kuanga hivyo. Alafu kuna wakati ile harufu inarudi.
Yeah.
Ile harufu ikianza kurudi, unaona? Unakuta unatoa
Baya.
harufu mbaya. Kwa hivyo hata kubrush meno haitoshi.
Yes.
Unaona? Wewe unasema mzee hapendi kunikiss. Rĩu rĩ, twarie ima. Twĩrane ima. Nĩ agũgĩkũmumunya. Ũkũmumunywo kũ? Bwana asifiwe.
Amen.
Si lazima tunakuwa na hizo vitu.
Yes.
Hii forum ya wamama si tuambianange hizo vitu.
Yes.
Ukinye magego rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Alafu wahota gwĩka ũgekĩra kĩ? Nĩgetha ona watheka. Meno inaonekana iko vizuri.
Vizuri.
Yani you are kissable. Mũndũ no ũmumunywo o ndagĩka o yothe.
Yes.
Kwa nyumba.
Amen.
Hey. No, naona mutigearia hau.
Mm.
Eh? Kaĩ ĩno nyũmba yanyu ĩgĩikaragwo atĩa okorwo gũtirĩ kũmumunyana?
Mm.
Hey. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndirĩ ndĩragwa, ndĩrĩ o mũhonoku.
Amen.
Mimi nimeokoka, si ndio?
Amen. Yes.
Hizi ni vitu zetu zile zinaweza zikatusaidia, zinatusaidia.
Tusaidia.
Unaweka gago, unakaa kama mtu anaweza anakaa kama kadathi kega, ithe tiguo kangĩrĩo nĩguo.
Yes. Mm. Yes.
Hizo ni vitu mzuri.
Yes.
Toa hiyo mastocking, soa hiyo mavitambaa, alafu jiweke tu vizuri.
Yes.
Miaka 30 kukaa na mtu mmoja na awe anakutaka sio mchezo.
Yes.
It's hard work.
Mm.
Nakaa 20 years na mtu na bado anakutaka. Hiyo ni muujiza na kufanya kazi kubwa, si ndio?
Yes.
Ufanye kazi kubwa, ujiweke vizuri, uonekane uko vizuri, because hawa watu Mungu aliwapea nguvu za macho.
Yes. Mm.
Naona nguvu ya macho, nguvu ya kuona tu ndio wanaume wanatembeanga nayo.
Yes. Mm.
Sasa wewe vile unaonekana, it will determine your relationship at home, vile itakaa.
Yes.
Naona? Tujaribu sana pande hiyo. Tujaribu sana pande ya kuvaa. Ikira gakuo ke nguo nĩ ciagĩire raithi.
Kega. Yes.
Ambie jirani ciagĩire raithi.
Siagire raithi.
Mutumba Gikomba kuna mpaka za mbao.
Yes. Mm.
Ukitaka kununua nguo mzuri Gikomba ziko mingi. Ni kununua tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ametujalia mambo makubwa ambayo sisi kama wamama tunaweza fanya, lakini hatuwezi fanya kama tuta neglect vitu zingine.
Yes. Yes.
Unaona vitu zingine?
Mm.
Don't neglect them.
Yes.
Acha nikwambie, don't neglect your own self. Hata unaona ukianza kuoga vizuri na kuvaa vizuri, si watu watakuambia, we mwenyewe kwanza utasikia.
Yes. Yes.
Utaanza kujipenda.
Mm.
Unaona, utaanza kusikia vizuri.
Yes.
Ukianza kusikia vizuri, utakuta ya kwamba hata wale walikuwa wanakuweka chini, kabla wakuweke chini, umewaonyesha wewe sio wewe wakuwekwa chini tena.
Yes. Mm.
Unaona, si wewe wakukanyangiwa chini tena, umejijua, umejipenda, umejiamini.
Yes. Yes. Yes.
Hizo vitu lazima ziandamane. Lazima ujipende, ujijue, ujiamini, ujisimamie.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na finally hata kupaka ka makeup si dhambi.
Mm.
Unaona kununua kapoda na ka lipstick timehia.
Yes. Mm. Yes.
Wale wanapenda natural tunawapenda, Mungu awabariki.
Yes.
Sawa, hatuna lakini kama wewe unapenda ka makeup, jioga vizuri, ujipake
Mm. Hatuna shida. Mafuta.
jipake tumafuta, na kama unapenda ka lipstick ongeza.
Yes.
Tunasemanga ni kuongeza power.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaongeza nini?
Power.
Unaongeza power. Ndio unaona unatokelezea, especially nyinyi ambao hamujaolewa.
Mm.
Hebu nione single ladies hapa. Inua mkono tu. Single and searching. Kinyawoya mele yani. Unajua kukua single si vibaya.
Yes.
Unaona? Hiyo ni kumaanisha unaweza ukaonekana anytime.
Yes.
Si ndio? Na sasa kama unaweza onekana, kaa kama mtu anataka kuonekana.
Yes. Kuonekana.
Kaa kama mtu anataka.
Kuonekana.
Sio kukaa kama wale walishaonekana. Hawa wengine hata ukiwakuta wamevaa hiyo t-shirt walishaonekana.
Yes.
Wewe lazima ukae kama mtu anataka kuonekana na usikae kama mtu ameolewa.
Kuonekana.
Kama kuna mtu mko na urafiki, ni boyfriend, mko naye miaka 5. Hebu kwanza niambie miaka 5 ni nini mnafanya na boyfriend? What are you doing with a boyfriend for 5 years? Kwina kindu murerana?
Mm-mm.
Hapana. Okorwo ni guthii ni athie tene. Vero, mumesikia?
Mm.
Akwende mapema.
Yes.
Miaka 5 ni nini mnaambiana? Aende kabisa. Sasa watu wengine umefungwa na relationship ambayo hakuna mahali na kupeleka.
Yes.
Unaona? Watu wengine umefungwa hapa na relationship ambayo hakuna mahali inakupeleka.
Inakupeleka.
Msichana wa kanisa ukienda date ya kwanza na mtu, vumilia hiyo.
Ya pili vumilia. Ya tatu, ask the big question. What is your intention?
Mm.
Unataka nini na mimi?
Yes.
Akikwambia mimi, akitogoga akwambie, mimi nataka kukua, mwambie niko na mama yangu kanisani.
Yes.
Can you go? Come and meet her. Akuja aniambie anakutaka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini miaka 5, date ya miaka 5 ni nini hiyo? Sio ni wasting of time.
Yes.
Sasa kuna mtu anaweza akakuona, akuoe, lakini umejifunga na huyo Haya, single ladies, mumeanza kukua marafiki na mabwana za watu.
Mtu.
Wachana na hiyo. Huyo bwana ya mtu, watu wakikuona na yeye wanafikiri ni bwana yako.
Yes.
Sasa unaona mlango wako unafungwa. Wacha kufanya urafiki na mabwana za watu. Mabwana za watu ni kama kukua na gari ya GK.
Mm.
Hata ukikaa nayo lazima
Tairudisha.
utairudisha. GK inarudigi home. Na kwao ni polisi. Unaona?
Yes.
Ukikaa na mtu na ni wa wenyewe, ujue kuna siku atarudi kwake na ni ugatigwo, na ugatigwo riu utari magego, gutari mundu ungikwenda.
Kwake. Mm. Yes.
Si saa hii uko na meno, akuache.
Yes.
Kama kuna mtu hapo anataka anakulipia lipianga nyumba na ni wa wenyewe, tafadhali anza kumwamini Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama kuna kesi sitawahi fanya hapa. Ile kesi sitawahi fanya hapa ni ya daughters of this house akiniletea bwana ya wenyewe. Utatoka kwa ofisi yangu mpaka mimi ndio nitaanza kukupiga, alafu nikuitie bibi yake. Hiyo kesi mimi sitawahi na usiwahi niletea maombi eti nataka uulize kama ni Mungu.
Fanya. Yes.
Ti Ngai ni ngoma hata kabla hujakuja.
Mm. Yes.
Unajua kuna mtu anasema, ananiambia bibi yake wanaachana, anamtesanga. Usiniletee stori za kijinga. Kama anateswa akae single.
Yes.
Ukikutana naye 5 years later ni sawa, lakini kama bado anaenda nyumbani hapo hakuna hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Chairman, ama hiyo kesi tunaweza fanya hapa?
Tumekataa kabisa.
Hiyo si tumekataa? Huwezi ukaniletea bwana ya mtu uniambie uulize, ati tuulize kama ni Mungu.
Yes.
Hau hatiri Ngai, hau ni ngo, na wewe na ngoma we mwenyewe.
Ni ngoma. Yes. Mm.
Wewe ndio uko na nini?
Na pepo.
Na mapepo, na wewe ndio tutatomesa. Oko he andu tukutomithia, we niwe tugutomithia.
Yes.
Wewe ndio tutatomesha. Ukifikiria bibi ataambiwa shindwe, wewe Mungu atarudi upande wake.
Yes.
Unaona? Bwana asifiwe.
Amen.
And that is the case. Labda uko hapa, labda uliolewa zamani, umekaa huko, huko tuko sawa, tutakukidira huko ukae.
Yes.
Kama uliolewa ukiwa second wife na uliolewa zamani uko huko, tutakwambia sawa, lea watoto.
Mm. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ofisi yangu hakuna kitu ijawahi ona. Hale hatire kindu itari
Tuelewana.
ndona. Hata watu kuletana, unaona mtu amekuja na amekuja na kuna mtu alikuja hapa, mzee alikuja kuniona na alikuwa ameletwa na msichana mwingine. Alikuwa na urafiki na msichana. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa na huyo msichana akamleta huku nimuombee huyo mtu, kwa sababu alikuwa amefungwa mahali pengine na mama mwingine. Unaona? Sasa mimi ninapewa habari amefungwa na mama mwingine mzee mahali.
Yes.
Na hapo ndio anakaa, mtu wa kilabu, na ni mtu alikuwa mkorino. Sasa wakakuja hapa. Sasa mimi najua huu msichana ndio mwenye alikuwa aolewe na huyu, lakini huyu akashikwa na huyo wa kilabu.
Yes.
Na huyu mzee na yeye mwenyewe akanipatia story vile ilienda. Na nikawaambia kwa sababu Mungu ndio kuhani wetu, endeni kwa madhabahu.
Kwa madhabahu.
Yeah, to the righteous judge.
Yes.
Wale walikuwa siku hiyo waliona Mkorino, mimi sikumuombea na sikumguza. Yeye ndio alianza kutangaza maneno wapi?
Maneno yake.
Alitangaza yote. Kwanza wacha huyu mwenye wamekuja na yeye, na wacha huyu amemuiba, ako na bibi nyumba.
Yes. Nyumbani.
Ako na bibi nyumbani. Na yeye Mkorino akiambia huyu kwa mdomo ni yeye anataka, lakini kwa moyo mbele za Mungu anataka kurudi kwa bibi yake.
Yes. Bibi yake.
Si alikuwa anaongea akiwa hapa. Kwanza tulikuwa tukikataa kumsikiliza, alitoa mpaka kiatu akagonga madhabahu hivi tumsikilize.
Yes.
Yeye anataka kurudi kwa atolewe huko kwa bar.
Kwa bibi yake. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Hakuna kitu hatujaona hapa. Praise be to God.
Amen.
Lakini kwa madhabahu lazima tufanye mambo sahihi.
Sahihi.
Sahihi, the right way. We have to do things the right way.
Yes. The right way.
Kama ni mtu anakutaka, alikuwa na familia amewacha, akuje tujue vizuri, ndio tuchunguze mpaka huko kule alitoka, kama bado wako ama alitoka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo itakuwa hata wewe ikikulinda as a church. Hii ni familia moja, na kama familia moja tunakulinda.
Yes.
Mimi mwenyewe niko obligated kujua huyo mwenye anakuoa ni nani, huyo mwenye anakuchukua ni nani, background yake iko aje, itakudhuru ama itakuwa mzuri kwako.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi nikiona itakuwa mzuri nitasema.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukubali ama
Ukatae.
ukatae, but your daughters, kazi yetu ni kuwalinda na kusimama na nyinyi, ndio mjisimamishe na mjiamini, ndio muweze kufanya ile mambo Mungu alikusudia kufanya.
Yes. Amen.
Remember, as a single mom, wacha nikuambie kitu.
Yes. Yes.
Mungu amekupatia familia.
Yes.
Mungu amekupatia watoto.
Yes.
As a single mom, build a family for those children.
Yes.
Wacha kukaa ukiangalia kwa dhome mtu mwenye atakuja ndio mkue familia. You are already a family.
Yes.
Build a family for your children.
Amen.
Watoto wengine wako na familia yao. Tengenezea watoto wako familia yao.
Amen.
Ya, anza kuweka maono ya kununua shamba.
Yes.
Anza kuweka maono ya kujenga.
Yes.
Anza kuweka maono ya kusomesha watoto.
Yes.
Anza kuweka maono ya kufanya mambo makubwa.
Yes.
Wacha kama kuna mtu anakuja, atakuja muendelee.
Tuendelee.
Muendelee. Lakini sasa kwa sababu kuna watoto umeleta kwa dunia, anza kuwatengenezea mazingira ya familia.
Amen.
Amen. Na nikisema mazingira ya familia, ninamaanisha wapatie familia mzuri ambayo iko na nidhamu, ambayo inaonekana ni family.
Yes. Yes.
Wacha wakujue kama mama mwenye ako na heshima zake, mama ambaye anajilinda, mama ambaye ameweka mipaka.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio mama leo tuko kwa relationship na Kamau. Kamau anakujanga, anakula huku, saa ingine analala, anaenda. Alafu baada ya 2 years Kamau ameenda, sasa ni Otieno ako. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio vizuri. Au watoto haujawa expose kwa kitu mzuri, umewa expose kwa kitu mbaya.
Yes. Baya.
I understand unahitaji hiyo kupendwa. You want to have a relationship, but in the eyes of those children, when they grow up, wataona your promiscuousness.
Yes. Yes.
Wataona your, inaitwa hivyo, nimepronounce vizuri, promiscuousness.
Promiscuous. Yes. Yes.
Watakuja kuiona.
Yes.
Wakiiona wataona mama yao kuna mambo mahali alikuwa
Amepungukiwa.
anapungukiwa. Please let us raise a godly generation.
Yes.
Usikubali ukiwa single mom. Ni baraka Mungu amekupea watoto. Mungu ameamini utawaweza na utawabeba.
Yes.
Na kama Mungu amekuaminia, si wewe tu ujiaminie.
Yes.
If you have a relationship, ipeleke na huko.
Kwa nyumba.
Sio kwa nyumba, kwa sababu ya watoto. Wale wameolewa, your disputes are not to be solved in front of the children.
Yes.
Vita zenyu zisipiganwe mbele za watoto.
Za watoto.
Vita zetu kama familia zinafanyiwa kwa bedroom.
Yes.
Watoto hawafai kusikia ukiambia baba yao hana haki.
Ana kichwa.
Yeah. Tiguo meragwo atĩ we ndũrĩ kĩ?
Ndĩrĩ mũtwe.
Ndũrĩ mũtwe. Na unamwambia mbele ya watoto mpaka mtoto anazunguka baba yake, mam, wauga ndarĩ mũtwe, ndĩrakione na mũtwe we. Bwana asifiwe. Watoto wanashangaa baba yao anaambiwa aje. You know, to the children, their father is their role model.
Yes.
Wao hawajui mapungufu ya baba yao.
Yes.
Hata wakiona amekuja amelewa, wao hawajui kama alinunua ama hakununua unga.
Yes.
But that is their role model.
Yes.
Huyo ni baba yao, their authority.
Amen. Yes.
Wacha kumdhalilisha mbele za watoto.
Yes.
Unaona? Wacha kumwambia yeye ni useless mbele za watoto. It is wrong.
Yes.
Wewe hauna baraka kwa kufanya hivyo. Watoto wako, they need to learn discipline from their mother and their father.
Yes.
Ndio hata kule wataenda watakuwa watu wa heshima.
Waheshima.
Bwana asifiwe.
Amen.
One time nilisoma article ya msichana ama nilisikiliza msichana akiongea. Akasema alilelewa mahali kwa familia yao. Baba yao alikuwa anapiga mama yao vita. Kwao brother na sister kupigana ilikuwa kawaida.
Yes.
Baba yao akimaliza kupiga mama yake, alafu anaanza kumbembeleza akimwambia vile anampenda. So to her, love inakuwa expressed that way.
Yes.
Unapigwa alafu unaambiwa So this girl alipoenda akakutana na kijana mwingine, wakapendana.
Unapendwa.
Huyu kijana alipompeleka kwa baba yake, akakutana na baba yake, kwanza walikubatiana. Baba yake anamshika hivi, anamwambia vile anampenda, alafu anamwachia. Mama yake anamkumbatia, anamwambia vile anampenda. Wakati hiyo relationship ili progress, akarealize anaanza kutafuta vita, ndio huyu mwanaume ampige, alafu amwambie
Yes. Anampenda.
anatafuta, anamchokoza, anafanya, anafanya. Fine, akimkasirisha kijana anatoka, anaenda. Sasa siku moja ndio anamuuliza, kwa nini haunipigi? Kwani hunipendi? Do I count as your wife? Anamwambia, yes, you are my wife. But kwa nini hunipigi? Anamwambia, how? Amwambia, mimi nimelelewa mahali watu unapigwa ndio unajua unapendwa. Bwana asifiwe.
Amen.
So ndio kijana akamwassure, I will never lay a finger on you.
Yes.
I have never seen my father laying a finger on my mother. All I know all my life is love between my parents. Na hiyo love wakatupatia. So me, what I can give you as my wife, because you are my choice, is my love.
Yes.
But mimi kukupiga, I will never. So hiyo ikakuwa dunia mbili. So this lady lazima angejifundisha kupokea hiyo love.
Yes.
Lazima angejifundisha kureciprocate love. Yeye alikuwa anajua kupigwa ndio kupendwa. Sasa akakuta kuna another love yenye mtu hawezi pigwa.
Yes.
Bwana asifiwe. The atmosphere you bring up your children in, it is an atmosphere they will duplicate in their lives.
Amen. Yes. Yes.
Hiyo atmosphere ndio wataenda nayo.
Yes.
As a single mom, bring up your children without bitterness.
Yes.
As a family, usionyeshe watoto wako vita zenu na baba yao. Do it in your bedroom.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Finally, a Deborah ni mtu ambaye anaomba. Mahali tumeangukia sana ni kwa sababu tumeacha maombi. We have to go back to the place of prayer.
Amen.
We have to go to the place of prayer.
Yes.
Because the place of prayer, it is our place of power.
Amen.
Ndio ukitembea na huku unatembea ukiwa na authority, lazima ukue kwa siri kuna mahali
Yes. Unaomba.
unaomba. Kwa siri kuna mahali unaomba.
Unaomba.
Nao kwa siri watu hawaombi. Sasa kwa barabara na kwa real life watu hawana power. Hii power inakosekana kwa sababu watu hawaombi.
Hawaombi.
Mimi nataka kuwaomba leo turudi kwa mahali pa maombi.
Yes.
We go back to the place of prayer because our place of prayer is our place of authority. Hapo ndio tutatoa authority.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, turudi kwa maandiko, tujue maandiko yanasema nini kuhusu watoto wetu.
Yes.
Watoto wetu wamebarikiwa, watakuwa wakuu katika nchi. They shall be great in the nation.
Yes.
They will do great exploits. Maandiko hayo unayaibia watoto wako. You sing those scriptures to your children.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unawaimbia watoto wako neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua sisi tukiongoza kwa neno la Bwana, watu watatufuata bila maswali.
Yes.
If you read the book of Judges chapter 5 verse 2, what does the Bible say?
Waamuzi 5 mstari wa 2. Kwa sababu wakuu walitangulia katika Israeli,
Kwa sababu wakuu walitangulia katika Israeli
kwa sababu watu walijitoa nafsi zao kwa hiari yao,
na watu wakajitoa kwa hiari yao.
mhimidini Bwana.
Kiingereza inasemaje? And verse 9 too.
Judges 5 verse 2. Praise ye the Lord for avenging of Israel, when the people willingly offered themselves. Verse number 9.
My heart is toward the governors of Israel
My heart goes out to the governors of Israel
that offered themselves willingly
that offered themselves willingly among the people.
among the people. Bless the Lord.
Blessed be the name of our Lord.
Moyo wangu unawaelekea maliwali wa Israeli waliojitoa nafsi zao kwa hiari yao miongoni mwa watu. Muhimidini Bwana.
Yeah, walijitoa kwa hiari yao. Nataka kuwaomba leo tujitoe kwa hiari.
Yes.
Even kwa maombi tujitoe kwa hiari.
Amen.
Praise be to God. Hii kanisa iko na intercessory groups.
Amen.
Wamama sisi ni watu wa kulilia Mungu.
Yes.
Na Biblia imerekodi vizuri, machozi ya wamama inafika kwa madhabahu mapema na kwa haraka.
Yes.
Si ndio Biblia inasema? Kwa nini hatuna machozi ya kumlilia Mungu? You know, we have very dried eyes. Hakuna watu wa kulia mbele za Bwana.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Lazima tukue na machozi ya kumlilia Bwana. Praise be to God.
Amen.
Willingly, tujitoe kwa hiari kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutafuta uso wa Bwana. Neno la Bwana lituongoze. Neno la Bwana litusimamie.
Yes.
Neno la Bwana lituletee ushindi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, hiyo ndio kitu tunahitaji. Tunahitaji neno.
Yes.
Tunahitaji neno.
Amen.
Neno likituongoza tunasaidika.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Tumesema asubuhi tunakuja.
Yes.
Tunaomba asubuhi. Tunafanya declarations asubuhi.
Yes.
Kama saa hii ni wakati ambao adui ameinuka sana kinyume na familia. Sijui kama mnaelewa. Adui ameinuka kinyume sana na familia.
Yes.
Mwaka huu watu wamekufa wengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kitu itatusaidia ni kurauka, kufika kwa madhabahu mapema, kuomba.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usikubali macho yako yakauke, yakose machozi ya kumlilia Bwana.
Yes.
Mwambie jirani, usikubali macho ikauke sana.
Usikubali macho ikauke sana.
Wale watu hawaliangi ni wanaume. Ukiona mwanaume analia ni wakati mama yake
Kufa.
Wanaume wanaliaga tu wakati mama yao wamefanya nini?
Ameaga.
Wameaga, si wakati wote. Praise be to God.
Amen.
Lakini sisi tunalia mpaka ukifikiria uzuri wa Bwana unalia tu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukikumbuka mahali amekutoa unalia tu. Ukikumbuka vile Mungu amewatoa mbali. Unajua wamama tunakumbukanga mahali Mungu alitutoa.
Yes.
Ukikumbuka hiyo kanyumba Mungu aliwatoa. Ukitaka kuenda kuomba, hiyo ni reason enough ya kulala chini na kulia. Unaomba unalia. Mimi nikisikia sina machozi, natafutanga nikumbuke kitu. Itanifanya nikiomba nilie.
Yes.
Naivuruta kwa sababu siruhusu machozi yangu ikauke. When I pray, I want to cry to God.
Yes.
Ninapenda, ninavujika. Si saa yote, lakini ninapenda sana nivujike mbele za Bwana.
Amen. Amen.
Napenda, mimi nakuanga na machozi mingi. Usikubali macho yako ikauke.
Yes.
Uliza jirani, ni uliraga kana ni mathirire? Mumuulize kama machozi iliisha ama. Watu wengi si iliisha. Ninaomba Mungu machozi yako isikauke, kwa sababu Mungu amekuinua in this generation.
Yes.
Kwa wakati kama huu, Mungu amekusimamisha ukaweze kusimama kama Debora, ukasimamishe nyumba yako, ukasimamishe uzao wako, ukasimamishe maono yako, ukasimamishe maisha yako.
Yes. Amen.
Unaona maono yako ni wewe utaisimamisha.
Amen.
Hakuna mtu ataisimamisha, ni wewe utaisimamisha.
Amen.
Your vision itasimamishwa na wewe.
Amen.
Uzao wako utasimamishwa na wewe.
Amen.
Kuna watu hautawasimamishia kwa kuongea sana, lakini kwa kuomba utawasimamisha.
Amen.
Kwa kuomba kuna kazi zitasimama.
Yes.
Kuna maisha itasimama vizuri kwa sababu kuna watu wanaomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna kitu nataka tuseme mwaka huu, wakati tunaanza mwaka, because I'm going to anoint you.
Yes.
I'm going to anoint you to become a prayer warrior.
Amen.
I will anoint you to become a prayer warrior. Kwa sababu maono yako lazima uyasimamie kimaombi.
Amen. Amen.
Lazima uyasimamie kimaombi.
Amen.
Na nataka kuwaomba, if it is possible, fika mapema. Unaona ile saa 1:30, fika, jihami.
Yes.
Sunday ni siku ya kazi. Unaenda kwa nyumba ya Bwana, ujihami.
Kuja ulilie Bwana hapa.
Amen.
Kuja. Mwaka huu ukiisha, I promise you your life itakuwa imechukua another direction.
Amen.
Maisha yako itakuwa imechukua another direction.
Amen.
Kwa sababu umeamua kuchukua a different direction. Huwezi ukafanya mambo ya kawaida sana na uka expect kupata results zisizo za kawaida.
Za kawaida. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, for you to get different results, you need to do things differently.
Amen.
Unahitaji kufanya mambo
Kitofauti.
kitofauti. Na nataka sasa tukiwa hapa tuanze kufanya mambo kitofauti.
Yes.
Tuanze kufanya mambo kitofauti. Kuomba tuombe kitofauti.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kutafuta uso wa Bwana tutafute kitofauti.
Yes.
Praise be to God.
Amen.